Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Kwenye chati mpya Billboard 200 iliyotoka siku ya Jumanne, album ya Kanye West Donda 2 ambayo aliachia Februari 22 kupitia kwenye mtandao wake wa kimuziki uitwao Stem Player, huku akiakacha maduka mengine ya mauzo ya muziki kama Tidal, Spotify, Apple, iTunes na kadhalika. Albamu hiyo haikuingia kwenye chati hiyo, na hii ni kutokana kutokuwepo kwenye maduka hayo ya kimuziki ambao Billboard huhesabu units za mauzo na streams ili kuirank kwenye namba fulani kutokana na kufanya kwake vizuri ama vibaya, na hivyo kwa kuwa Donda 2 ilitoka kwenye stream player, hii ndio imekuwa sababu kuu. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare screenshot hii ya habari hii ya albamu yake kutokuingizwa kwenye chart ya Billboard 200 na kuandika hivi: ni ushindi mkubwa sana kwangu, hatuwezi kuendelea kuhesabiwa ama kupangiwa tena. Tumeshinda kwa kutengeneza njia zetu wenyewe, tunajipa thamani wenyewe na gharama ya jana haiwezi kuwa sawa na ya leo. Huu ni msimamo wake ambao kuelekea kuachia albamu hii alikuwa amekwisha kutangaza kuwa albamu yake ataiachia kwenye mtandao wake mwenyewe na kuwasisitizia wasanii wenzake kuwa inabidi sasa kutengeneza platform zao wenyewe ili kujinufaisha wao kwanza zaidi.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Rapper Drake amemzawadia shabiki yake kiasi cha fedha dola 10,000 sana pesa za Bongoland milioni 23. Kwenye video ambayo ilikuwa shared via Snapchat inamuonyesha kijana mdogo wa kiume ambaye ndiye fan wa rapper huyo akimfuata Drake huko Bahamas, na Drake aliposikia kuwa kijana huyo ilikuwa ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, ndipo alipompatia kiasi hicho cha fedha na kumhug kama sehemu ya love. Si mara ya kwanza kwa Drake kugawa kiasi kikubwa cha fedha kwa watu kama hivi, kwani mwaka jana huko kwao Canada kwenye sikukuu ya Christmas alikuwa akipita mitaani na kugawa kiasi kikubwa tu cha fedha kwa watu.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Ni kwenye mahojiano na Joe Biden, the female rapper Nicki Minaj amezungumza mengi kwenye masaa almost mawili aliyokaa pamoja na mtangazaji huyo, na kubwa jingine ambalo Nicki Minaj ameweza kulizungumzia ni kuhusu kukataliwa deal na rapper Kanye West kupitia brand ya Yeezy kisa Kim Kardashian. Nicki Minaj alikuwa akielezea the way ambavyo alipata deal na luxury fashion house ya Kiitaliano itwayo Fendi baada ya mwaka 2018 kuachia track itwayo Chanli, na humo ndani kuweka line isemayo Fendi Print, na baada ya wimbo kutoka mashabiki wakavutiwa na hiyo line kwa kiasi kikubwa, na baada ya kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii Fendi wakampa deal na Nicki Minaj kuja na collection itwayo Fendi Prints, ambapo baada tu ya kuingizwa sokoni ikawa imeuzika na kumalizika kwa muda mchache sana. Kwenye maelezo yake akaendelea kwa kusema kuwa mwaka uliofuata, yani mwaka 2019, alimtafuta Kanye West na kumwambia kwamba anahitaji wazungumze, lakini alipopata nafasi ya kukaa naye akamwambia kuwa anahitaji watengeneze joint venture kupitia Yeezy aje na mavazi yake ya kike ya Nicki Minaj, lakini Kanye akamjibu kuwa isingewezekana, kwani mke wake kipindi kile Kim Kardashian asingefurahishwa na hilo, kwa sababu kama brand ya Yeezy ingetaka kuachia mavazi ya kike basi dili hilo angempa moja kwa moja mkewe Kim Kardashian, kwani yeye upande wa mavazi, yani upande wa fashion, anapamudu pakubwa sana, licha kuwa anamheshimu sana Nicki Minaj pakubwa, lakini isingewezekana. Nicki Minaj amesema kwamba kwenye maelezo yake alimuelewa Kanye West kwa kile ambacho alikisema in a positive way.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Director wa filamu ya Black Panther iliyotoka mwaka 2018 aitwa Ryan Coogler alikamatwa na maafisa wa usalama kimakosa akidhaniwa kuwa alikuwa ni jambazi aliyetaka kuiteka benki inaitwa Bank of America BOA huko South Carolina. According to TMZ, imeripotiwa kuwa Coogler aliingia kwenye benki hiyo akiwa amevalia barakoa ambayo ni ya kitofauti sana na barakoa zingine ambazo zimekwisha kuzoeleka, huku akiwa pia akavalia miwani na hivyo kumpa wasiwasi mmoja wa wafanyakazi katika benki hiyo ambaye alichukua maamuzi ya kuwaita polisi. Baada ya direkta huyo kumwambia kuwa anahitaji kutoa kiasi cha fedha dola 12,000, lakini akamwomba mhudumu huyo kuzicount fedha hizo kwa siri, yani pembeni, tofauti na ambavyo imekwisha kuzoeleka. Hapo ndipo wasiwasi ukawa ni mkubwa zaidi, na baada ya uchunguzi wa maafisa wa usalama baadaye waligundua kuwa hakuwa na nia mbaya mwongozaji huyo wa filamu na kuwa walimkamata kimakosa.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Siku ya jana Machi 9 mwaka huu 2022 ilikuwa ni siku ambayo ni kumbukizi ya siku ambayo rapper toka East Coast Notorious B.I.G. aliuawa.
Ilikuwa ni March 9 mwaka 1997 na ametimiza miaka 25 tangu kuuawa kwake. B.I.G alizaliwa mwaka 1972 Brooklyn, New York na kufariki mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 25 tu, na kama angekuwa hai mpaka hii leo basi B.I.G angekuwa ametimiza umri wa miaka 50. Hii ndio story ambayo imepata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me and mine, Jan Man. Hii hapa ni SNS